Uhali gani mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana kila ambacho kinaendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na moja kati ya ujumbe ambao ameuandika mama yake na Hamisa Mobetto kwenda kwa binti yake Hamisa. Ujumbe huu baada ya mama yake na Hamisa kuandika umemuibua Kalima Story na baadhi ya mashabiki. Ujumbe huu ni baada ya maneno mengi kuzungumzwa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki, baada ya wadau kudai ya kwamba Aziz Ki anadeti na Hamisa Mobetto. Baada ya taarifa hii kumfikia mama yake mzazi, aliamua kuja kuandika maoni yake kuhusiana na kapo hiyo. Mama yake na Hamisa Mobetto kupitia ukurasa huu wa Hamisa Mobetto, baada ya Hamisa kuposti picha akiwa pamoja na Aziz Ki, alikuja kuandika ujumbe huu hapa ambao ulikuwa unasomeka hivi: hakikisha anapotea kama Mbosso, kwamba Hamisa Mobetto ahakikishe Aziz Ki anapotea kama Mbosso. Taarifa zianze kuzunguka kwamba Aziz Ki amepotea na haonekani. Haya yalikuwa ni maneno ya mama yake mzazi na Hamisa Mobetto kwenda kwa binti yake Hamisa. Sasa Kalima Story baada ya kuisoma komenti hii ya mama yake na Hamisa Mobetto akimsihi Hamisa kwamba ahakikishe anapotea kama ilivyokuwa kwa Mbosso Khan Mshedede. Kali alikuja akaweka emoji za kucheka tu, akawaachia walimwengu na wao wazungumze kuhusiana na kauli hii ambayo ameweza kuitoa mama yake na Hamisa Mobetto. Nini maoni yako kuhusiana na ujumbe huu wa mama yake na Hamisa kwenda kwa binti yake Hamisa Mobetto? Lakini kuna shabiki huyu hapa akaja akasema kwamba huyu mama ni mimi kabisa, yani nitaloga mtoto wa mtu, kwamba huyu mama ni mimi kabisa, yani nitaloga mtoto wa mtu, akaweka emoji za kucheka. Lakini ukija huyu hapa akaja akasema kwamba hakika nimeamini malezi ya mama humpata mtoto. Hiki alichokifanya mama yake na Hamisa amedhihirisha wazi kabisa familia hii ni malaya watupu. Oh. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba unaangalia nini wewe, nenda, akaweka emoji za kucheka. Lakini hakika mama yake na Hamisa amenichekesha kweli kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ujumbe wa mama unaendelea kumdhalilisha Hamisa. Nadhani yeye aliandika kwa sababu ya kiki, lakini mapokeo ya waja sio hivyo ambavyo yeye alimaanisha. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hakika hii familia imenichosha tabia. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mama ni mimi kabisa, hata mimi ningemshauri binti yangu ampoteze kama ilivyokuwa kwa Mbosso. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake, akaanza kwa emoji za kucheka akisema kwamba Aziz Ki naomba hii imekwisha. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mpira na mapenzi ulionayo wapi na wapi? Mpira na mapenzi ulionayo wapi na wapi? Lakini huyu hapa akaja akasema kwisha habari yake huyo Aziz Ki hawezi kufurukuta. Mnaambiwa kwisha habari huyo Aziz Ki hawezi kufurukuta. Hayo yalikuwa ni baadhi ya maoni ya mashabiki mbalimbali baada tu ya mama yake na Hamisa Mobetto kumshauri binti yake kwamba ampoteze kama ambavyo alipotezwa Mbosso. Mbosso anatafutwa kila kona lakini haonekani, kumbe kafungiwa ndani. Hiki ndicho mama yake na Hamisa Mobetto anamshauri binti yake Hamisa Mobetto. Nafikiria wana Yanga watakutafuta sana Hamisa Mobetto hiki kitendo kikifanya. Hebu tia maoni yako hapo chini.